Wakati mwingine ninajiuliza maswali. Mtu wa Mungu, na wewe jaribu kutafakari. Hivi Padri Kitima na Askofu Bagonza pamoja na Bishop Gwajima, hawa si professional kabisa, watu ambao ni wasomi wa Biblia, watumishi wa Mungu ambao mwongozo wa maisha yao ni Biblia. Mbona wanapambana na vitu ambavyo viko kinyume na Biblia, demokrasia, mambo ya kisiasa haya? Mbona yanawapa taabu sana? Ndio unajua, wakati mwingine ndio maana na Mungu anaondoaga baraka zake na kumruhusu shetani kuwazuru. Sasa unapoona wachungaji kama wanaanza kuzalilishwa, mara makanisa yanafungwa, mara mwingine anapigwa, wakati mwingine Mungu anaruhusu kwa sababu ya ujinga wetu tu. Sasa Biblia inaeleza Injili ya Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 14 kwamba nyakati hizi za mwisho, muda mfupi kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwanza itahubiriwa Injili ya ufalme wa Mungu. Injili ya ufalme wa Mungu ni kuja kwa mfumo wa kiserikali ambao sheria inamtambua Mungu, inamtambua Bwana wetu Yesu Kristo kama Bwana wa taifa. Ndiyo maana ya Injili ya ufalme wa Mungu. Injili ya ufalme wa Mungu ni kuja kwa kiti cha enzi cha Daudi duniani. Injili ya ufalme wa Mungu ni kuhubiri kuja kwa taifa ambalo litakuwa sawa na lile taifa la Israeli ambalo Mungu alilitoa katika mikono ya Farao. In fact, ndicho kilichomleta Bwana wetu Yesu Kristo duniani kurudisha ile taifa la Israeli. Wayahudi wakamkataa. Sasa anarudi. Hivi Yesu akirudi kweli atakuwa chini ya Benjamin Netanyahu? Hivi Yesu akirudi kweli, kwa mfano amerudi Tanzania, atakuwa chini ya CCM au ya Chadema? Hivi Wakristo, watumishi wa Mungu, hivi mbona mnahangaika na mifumo ambayo inampinga Mungu? Yaani wewe unataka kumwabudu Mungu katika mfumo wa Kaisari. Tuyaache ya Kaisari au ya Kaisari jamani. Neno la Mungu ngoja niwasomee. Sijui Biblia hawa wachungaji, mapadri hawa wakubwa kabisa, maaskofu, hivi Biblia waisomi? Mfano, ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 33 mstari wa 22, we kasome mwenyewe, kasome Biblia yako. Sura ile ya 33 mstari wa 22. Tutapataje ukombozi sisi? Kwa maana Bwana ndiye muamuzi wetu. Yaani, for the Lord is our judge. Tunataka tuishi katika taifa ambalo Mungu ndiyo jaji. Inasema Bwana ndiye mfanya sheria wetu. The Lord is our lawgiver. Alafu inasema tena Bwana ndiye mfalme wetu. The Lord is our king. Kwa hivyo hii ndiyo mihimili mitatu ya taifa, ya dola. Lazima iwepo mahakama, iwepo bunge, iwepo na serikali ambayo ni mfalme. Sasa Mungu alileta hii Biblia, alileta manabii, alitengeneza kizazi cha Yesu, kizazi cha Ibrahimu. Yesu alikufa msalabani ili tufanyike kuwa watoto wa Ibrahimu, Wagalatia 3:29, ili tuweze kufanyika kuwa taifa ambalo mihimili mitatu yote ya dola itakuwa inasimamiwa na Mungu. Yaani Mungu ndiye atakuwa anapanga, ndio hakimu. Ndio maana zamani kulikuwa na makadhi. Kwenye Biblia soma neno kadhi, utakuta makadhi. Bwana ndiye kadhi, ndio mahakama. Bwana ndio lawgiver, sio hili bunge. Hili bunge ndio linalotoa, sio Bwana. Bwana ndio mfalme ambaye Isaya 9:6, huyo Bwana ni Yesu Kristo. Kisha Mwenyezi Mungu anasema tukiweza kusimamisha hiyo mihimili mitatu ambaye yeye ndiye anayeisimamia, anasema Biblia inasema ndiye atakayetuokoa. He will save us. Kwa hiyo uokovu, amani, utulivu ni pale Bwana Mungu wetu chini ya Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye kio ndiye anaongoza hii mihimili mitatu ya dola. Sasa huku unahangaika na demokrasia ambayo jaji ni mwanadamu, Mungu sio Mungu. Sheria bunge ni mwanadamu, mfalme wa nchi, kwanza hakuna mfalme, kuna rais. Hivi tutaokoka kweli? Hivi nyi Wakristo mkoje? Nyi watoto wa Mungu mkoje? Nyi watumishi wa Mungu, nyi tulieni tu, mtapigwa, mtakatwa miguu na bado. Unajua, tunapokataa neno la Mungu, Mungu anaruhusu maadui watutandike. Kina Padri Kitima na wakina Askofu Bagonza wanachokitafuta na Gwajima, mbona subiri tu. Mungu awabariki sana.